Hizi kanuni za kawaida ambazo tunajifunza hapa, kila mmoja akizifanyia kazi anaweza akafanikiwa. Na hizi kanuni aliziweka Mungu yeye mwenyewe. Mtu mmoja tulivyotoka hapa akaniuliza akasema, mchungaji, sasa mbona umesema mpaka wale ambao tunadhani kwamba wana ujanja sana kumbe wanatumia kanuni hizi hizi? Tunakumbuka eh? Yani iko hivi, Biblia inasema yeye huwanyeshea mvua wema na kwa hiyo mvua haichagui kwamba inyeshe kwa mcha Mungu alafu kwa mwingine isinyeshe. Hizi kanuni ukizifanyia kazi lazima utokeze, lakini usipozingatia kuondoa vizuizi viwili, cha kwanza uweze kufanikiwa, na ikatokea umepata mafanikio unavyoita wewe, bado utaanguka tu. Kwa hiyo lazima vizuizi viwili viweze kuondoka. Kizuizi cha kwanza, namba 1, ni kiburi cha kiroho au cha madaraka. Nimesemaje? Kwa nini nimeviunga pamoja kiburi cha kiroho na cha madaraka katika sehemu moja? Ni kwa sababu unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapanda cheo kiroho. Haleluya. Unabadilishwa nafasi unayosimama. Na hili ni zoezi ambalo linatokea mara moja. Yaani katika miujiza ambayo inatendeka kwa haraka sana ni muujiza huu. Miujiza mingine inaweza kuwa ya hatua, ni endelevu, ina hatua zake. Lakini kama kuna muujiza ambao hutokea yani chini ya sekunde moja, ni kitendo cha wewe kubadilishwa kutoka mtoto wa Adamu wa kwanza na kufanywa kuwa mtoto wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kwa cheo kinapanda. Mnakumbuka wakati Mungu anamuuliza Adamu alivyokuja kumtembelea Adamu, mnajua swali la kwanza la Mungu halikuwa kula tunda. Kaangalie Biblia yako vizuri. Hakuhusika na tunda kwanza. Swali la kwanza, uko wapi? Na mimi nikuulize, kwani Mungu haoni? Mungu hajui aliko Adamu? Anapouliza swali la kwanza uko wapi, anamuuliza cheo. Umesimama wapi? Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia, siwaiti tena watumwa bali marafiki. Haleluya. Mahala pengine Yohana anasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Japo kwa hapa tunasema kwamba Biblia yetu kidogo ya Kiingereza na Kiswahili walishindwa kufasiri neno vizuri kama inavyotakiwa. Si walaumu, walifanya kazi kubwa, lakini kuna kupitiwa kibinadamu. Tumeelewana eh? Anaposema wote waliompokea aliwapa uwezo, kiukweli haisemi uwezo katika lugha ya Kiyunani, ila inamaanisha upendeleo. Wote waliompokea walipewa upendeleo wa kufanyika wana wa Mungu. Unabadilishwa cheo. Mnakumbuka mwana mpotevu wakati anarudi anasema, sistahili kuitwa mwana wako tena, niwe angalau mmoja wa nani? Watumwa. Baba hakumsikiliza, akasema cha kwanza badilisheni mavazi yake. Tulifundishwa hapa mavazi ni haki ya Kristo. Haleluya. Dhambi zako zote zinafanya nini? Zinafutwa. Cha pili, mvalisheni viatu. Ilikuwa kwa sheria za Wayahudi ni mtoto wa familia pekee anayeruhusiwa kuingia na viatu ndani. Mtumwa haruhusiwi. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia nimekataa uchaguzi wako wa kuwa mtumwa, utabaki kuwa mwanangu tu. Haleluya. Namba 3 akasema mvalisheni kitu gani? Pete kwenye kidole chake. Pete ilikuwa ina maana gani wakati ule? Pete ilikuwa ni kama kadi ya benki kwa leo hii. Ni sawa na mtu akupatie kadi ukienda popote pale. Wenzetu wa mataifa yaliyoendelea kama Marekani, Uingereza na wapi, wanaelewa kwa urahisi zaidi neno hili kwa sababu wao wana kitu kinaitwa credit card. Ni ambao unakwenda kununua bidhaa lakini deni linaingizwa kwenye akaunti yako. Kwa Mungu anapotumia ule mfano mwana mpotevu akisema mvalisheni pete, anamaanisha kwamba hii pete anaruhusiwa akienda popote kuchukua kitu, watauliza tu wewe ni wa familia gani? Akigonga ule muhuri wa pete pale, deni linakwenda kwa familia. Haleluya. Yaani maana yake ukimpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Yesu anakupa garanti, anajua kabisa una uwezekano wa kutenda dhambi. Na hii huwa tukiigusa watu wanasema sasa mnawasababisha watu watende dhambi sasa. Yaani hata tusipowaambia wanatenda tu. Andika hili. Ufunuo 3:17. Anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, Nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu, tena uko uchi. Hey. Hey. Umewahi kuona mtu ambaye hajavaa nguo? Namwambia bwana nikupe nguo, anakuambia hey, mimi nimepiga suti. Lakini ukimwangalia yuko uchi kabisa. Nisikie hapa, watoto wa Mungu mlioko hapa, siku unayojisikia kwamba umtakatifu uko karibu na Mungu, ile siku unasikia kama unasikia leo nasikia kuna upako, umenielewa eh? Siku unayojisikia kwamba leo nasikia niko karibu na Mungu sana, nikwambie hiyo siku ndio uko mbali kweli kweli. Yaani ungeangalia umbali ulioko ni mbali kweli. Yaani malaika wangekuambia kabisa, ungejua uko shimoni. Ila siku unayojisikia kwamba naona kama vile niko mbali na Mungu, ile siku ambayo ndipo unaona madhambi yako, ukijichunguza mpaka unaogopa hata kwenda mbele za Mungu, hiyo ndiyo siku umemulikiwa taa kabisa. Haleluya, haleluya. Ile siku ambayo mpaka unaogopa hata kupiga magoti kuomba, maana unaona dhambi zako kama zimekuja akilini, unakumbuka kila aina ya dhambi, unaona utakatifu wa Mungu mpaka unaogopa. Hiyo ndio siku umemsogelea, na umemsogelea bila kujua. Neema imekuvuta, umefika karibu na yeye. Nikwambie, ni rahisi namna hii. Siku ukiona utakatifu wa Mungu, ukaona na uchafu wako, ukaona neema yake, kiburi kitaisha. Hata Daudi kuna wakati Bwana alimkanya kupitia Yoabu asihesabu Israeli, lakini akahesabu. Kwa kama ni hilo wote wanayo. Daudi usiseme tu kwamba eti alikuwa mzuri, alikuwa mwovu kabisa. Usije ukampamba kwa sababu amepambwa na Mungu. Kibinadamu alikuwa mwovu kabisa. Ibrahimu ndio kabisa, hata uzee wa kanisa tusingempa. Na baba wa imani huyo. Lakini imani ilimshinda akachukua hausigeli. Unaweza kusema pastor, sasa kwa nini unatuambia haya? Hapa naongea na mtu ambaye umejidharau ukafikiri Mungu hawezi kukutumia. Mungu anakujua ulivyo, amekupa neema. Haleluya. Ni neema. Shida ni kwamba hii neema ikianza kujitokeza, inaanza kufanya kazi, tunajisahau, tunaanza kutembelea kucha. Unajua, katika huduma yangu ya ushauri na saha, mojawapo ya watu ambao ninawahudumia ni watu ambao wana ugonjwa wa kukosa usingizi. Ni ugonjwa. Unajikuta hulali, unapanda kitandani. Lakini kuna watu wana hiyo neema ya usingizi. Yaani mpe hata mkeka. Huna haja ya magodoro, si awekewe AC wala yake, gusa tu. Tunaanza kuelewana sasa eh? Kiburi cha mali. Sikiliza. Kuna watu wana hela. Kiukweli kuna watu wana hela. Na Mungu amenipa neema ya kukutana na watu wengi sana. Nione hivi uniache hivi hivi. Nimekutana na watu wa aina nyingi. Nimekutana na watu wenye nazo ambao wanajadili vitu mpaka unasema nafsi yangu funga mdomo wako. Majitu ambayo yanaongelea miradi ya dola milioni 3, dola milioni 4, wanaongea vitu vikubwa kabisa. Lakini unakaa naye, mko pamoja katika mijadala ya kibiashara na nini. Mwambie mchungaji, tupatie maombi tujadili, usiondoke hapa. Mnajadili, mnamaliza, hata wakati mwingine mpaka saa 5, saa 6 ya usiku. Wakati wa kuondoka anakuambia mmoja, mchungaji, nina mazungumzo na wewe. Kaa pembeni, anakuambia ninavyoenda hivi ninawaza. Unawaza nini? Anasema nikikanyaga hapo nyumbani sasa hivi, huyo mke wangu ni pilipili mpaka asubuhi. Sasa unafanyaje? Anasema unavyoniona hapa, nataka ninywe pombe niwe chakari ili nikifika. Anachoongea simuelewi. Mungu atusaidie sana. Sasa sikiliza nikwambie, Mungu atakubariki, utakuwa na mali, lakini usahau hili. Kumbuka Bwana alipokutoa. Usije ukawaangalia watu ambao hawana ukaanza kuwadharau. Ni kweli tutajifunza tekniki nyingi hapa. Usije ukamwona mtu ambaye hajafanikiwa kiuchumi ukasema hatumii nini hapa. Usije ukafika hiyo hatua, tafadhali sana. Kuna watu wamefanya kila kitu, kanuni zote za kiuchumi bado zimefeli, kwa sababu wana mashambulio ya kiroho katika maisha yao. Usije hata siku moja ukawa na kakiburi ukasema hey, mimi hakuna. Na nikwambie hata hivyo pia nimekutana na watu wanyenyekevu mpaka mwenyewe nikashangaa kabisa. Kuna wakati nimeenda South Africa kwenye makambi, nikaona bwana mmoja tuko naye kwenye makambi tu kawaida kale, mchungaji baadaye akaniambia, bwana, kabla hujaondoka tumtembelee huyu jamaa nyumbani kwa. Yuko simple. Yaani ukimwona ni shemasi anakusanya sadaka pale. Kibinadamu. Nimesemaje? Wakati mchungaji anasema tumtembelee, nikasema atakuwa labda na matatizo fulani huyu jamaa. Kwa hiyo yaani ukimwona umeshamhukumu na matatizo tayari. Sasa saa imefika, tumeenda na pasta nyumbani kwa yule jamaa. Kwanza geti likafunguliwa, sehemu nzuri, tukaanza kuingia, kupita mahala fulani nikaona pundamilia. Sio pundamilia sanamu. Nikaona swala. Nikamwambia mchungaji, vipi? Akaniambia hawa huwa wanakaa hapa wa kufurahisha familia. Ikasema sisi mpaka tuende Ruaha National Park. Kufika kwenye nyumba, jamaa lina nyumba nzuri ya maana, lakini ni mnyenyekevu, sijapata kuona. Humble. Yaani ukitazama kwanza sehemu ya kuzungumzia na mzee mwenye nyumba. Unaambia hii ni sehemu ya kuzungumzia. Msinione nacheka hapa kwa sababu nimekumbuka nilichokifanya kwenye kile chumba. Wakati naongea na yule bwana tuko wenyewe mambo ya private. Kuna saa kaondoka kufanya kitu fulani. Alipoondoka tu nikasema hii ndio fursa. Ngoja niangalie hiki chumba kiko. Yaani ukisikia napiga hodi unawahi kwenye kiti fast, unakaa unatulia kama ulikuwa huangalii. Yohana wa kwanza 2:16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatoka wapi? Duniani. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa hapa? Hakuna. Haya, ngoja nisome mimi ya kwangu iko hapa. Sikia. Anasema vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoviona watu na kuvitamani. Umeona eh? Vitu wanavyoona watu na kufanya nini? Majivuno yasababishwayo na mali. Ndio ile kiburi cha uzima. Definition yake halisi ni majivuno yasababishwayo na kitu gani? Na mali. Na kuna wengine, nisikilize, Mungu anahitaji kuwavusha kiuchumi, lakini akiwatazama kuna kakiburi kako ndani bado. Hata namna unavyotoa sadaka kanisani, hata namna unavyosaidia maskini, ni kuna kakiburi kako ndani. Na niwaambia kuna baadhi ya viburi haviendi moja kwa moja, vina sura ya kautakatifu fulani hivi. Kwa hiyo huwezi kushtuka kwamba ni kiburi, huwezi kushtuka. Kina kasura kazuri kazuri hivi. Kwa hata ukiona kama ni kiburi unaambia hapana, hiki sio kiburi. Mfano, unasikia Bwana Yesu asifiwe, watu wanasema amina. Wapendwa, Nina neno. Watu wanakaa wanasikiliza hivi. Kwa kweli kama aishivyo Bwana, tusaidie maskini. Umeona neno hilo eh? Tusaidie maskini, maana unajua tunatofautiana vipato. Umeona inavyokuja eh? Nilienda kwenye, ni ushuhuda, nilienda kwenye nyumba fulani, anasimulia huyo mtu, sio mimi. Hali niliyokuta ni ngumu sana. Anasimulia, anasimulia, alafu mwisho anasema, na kama mjuavyo, mimi siwezi kuona vitu kama hivyo nikaacha kusaidia. Kiburi cha mali hicho. Huyu mtu anajisikia. Nimesema mali, uhai, madaraka, yote yapo kwenye kundi hayo. Sikilizeni, ni kweli Mungu anashusha baraka zake, ni kweli. Lakini wakati zinashuka, mwambie Mungu, niandae kuzipokea. Haleluya. Mwambie niandae, maana zikishuka kabla ya maandalizi zinaweza kunigandamiza. Kiburi. Sikiliza haya maneno, Yeremia 9:23 anasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Tuna hela sisi bwana. Wewe una hela kama Trump wewe. Ile jamaa najua lina makashifa yake mengi ambayo wanapewa mengi tu, lakini nimejifunza siku hizi na mimi nimekuwa mtu mzima. Watoto watatu sio mchezo. Nimejifunza yafuatayo: usisikie mambo mabaya ya mtu ukashadadia, kwa sababu huwezi kujua anayeyasema analenga nini. Umeanza kunielewa sasa? Ile ni jamaa na makashifa yake yote, kuna vitu limefanya nikasema huyu jamaa kwa kweli Mungu ambariki sana. Hilo li Trump hilo hilo. Cha kwanza kabisa, mtu mmoja alimwendea Trump akamwambia, "Hey, mtu famous kama wewe maarufu, maana familia yao ina hela, nashangaa unaongea ongea mambo ya maombi." Trump akamjibu akamwambia, hakuna mtu maarufu kama Yesu ya macho. Kama kuna mtu maarufu ni Yesu Kristo. Tajiri kama yule anatambua Yesu Kristo ndiye maarufu. Sasa nikwambie, kiburi ni kizuizi kikubwa sana cha maendeleo, na Mungu ni mvumilivu. Kwa hiyo kuna saa anaweza kukuvumilia ili akutengeneze. Mungu sio kama Mbaga ambaye anaweza kukasirika aseme umeniudhi mara ya kwanza, mara ya pili, sina mpango na wewe. Mungu kuna wakati anaweza kukuvumilia sana. Anakuona kabisa una kiburi, anakuona kabisa, anakutazama anasema, lakini ngoja nijaribu kumbadilisha kidogo, ngoja niendelee kuongea naye. Atatumia vitu vingi vikusaidie kuona.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.